Mungu na ni mke wako, usimchukie. Narudia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifa ya mwanamme ambaye ana sifa nzuri, la yafrak mu'minu mu'mina in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar, hapasi mwanamme aliyemwamini Mwenyezi Mungu amchukie mke wake eti kwa tabia moja au mbili aliyekuwa naye mbaya. In kariha minha khuluqan, ikiwa utachukizwa na tabia hiyo mbaya, kuna mengine mengi mazuri yuko nayo. Kwa hivyo katika sifa ya mwanamme mzuri au mume mzuri ni kwamba astahimilia baadhi ya tabia mbaya mbaya ya mke wake, huku akimsaidia, lakini kwa sababu ya huyu ana tabia hii nitamwacha, huyu ana tabia, kila siku utaoa ukiacha, kwa sababu hutafuti mke, utafuta malaika wewe. Sijui kama tuelewana. Tayeb, niwapatie nyingine katika sifa nzuri ya mwanamme aliyemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sifa ya sita sasa hizi, sio sifa ya ngapi? Ya sita. Mwanamme huyu yuhakikisha mke wake yoswali na familia yake yoswali. Na kwa hakika ukiangalia mpaka yeye mwenyewe awe ndio yoswali ndio yaweza kumwambia mke wake aswali na watoto wake, si ndio? Sasa hivi sasa hii ni sifa ambayo si ati kwamba yuatakana we naye, tayari yuko nayo yeye mwenyewe, ana sifa ya kuswali, lakini yataka sifa hii ya kusimamisha swala aliyokuwa nayo ipatikane katika boma yake, nyumba yake, mke wake na watoto wake. Lazima hizi sifa zipatikane kwao, na atahakikisha kwamba waswali. Hii ni katika sifa za mume mzuri. Asema Mtume Muhammad, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an kama ilivyokuja katika Suratu Taha, wa'mur.